Msiziamini kila roho, bali zijaribuni kana kwamba zinatokana na Mungu. Anachotaka kusema hapo ni kwamba roho zinaongea. Okay? Roho zinaongea. Zingine zinaongea wazi wazi, zingine zinatumia watu, zingine zinatumia ndoto, zingine zinatumia namna mbalimbali, lakini roho zinaongea ili ziwasiliane na wewe na zina ujumbe wa kukuambia wewe. Okay? Anasema msiziamini kila roho, manake ziko roho zinatakiwa kuaminiwa, lakini ziko roho ambazo hazitakiwi kuaminiwa. Hizo ambazo hazitakiwi kuaminiwa anasema msiziamini, lakini kabla hamjaziamini anasema mzijaribu kwanza, kana kwamba zinatokana na Mungu au la. Manake ni kwamba ziko roho zinahitaji kuaminiwa, lakini hazitokani na Mungu. Alafu manake kuziamini roho hizo ni kudanganyika na kuna madhara yake. Sikia hivyo unavyojichukulia, unajichukuliaje? Sawa? Kwa sababu maisha unayoishi ni udhihirisho wa imani yako. Namna unavyojibia maisha ni udhihirisho wa kile unachokiamini. Okay? Yes. Sasa swali ni kwamba hicho unachokiamini uliambiwa na roho ipi? Ni roho ipi ilikwambia kwamba lazima kwenu mfe maskini? Ni roho ipi ilikwambia kwamba wewe utakuwa mtu wa kushindwa? Ni roho ipi ilikwambia kwamba huwezi kufanikisha jambo fulani? Ni roho ipi ilikwambia kwamba, je, kabla hujaiamini ile roho ulikuwa umeijaribu kana kwamba ni kweli imetokana na Mungu au la? Okay? Yes, katika pitapita zangu za hapa na pale nishawahi kukutana hata na watu wanaosema kwamba Mungu akawatuma waniambie siwezi kufanikiwa. Nani Mungu kakutuma? Yaani Yesu atoke mbinguni ashuke duniani afe kwa ajili yangu, afu aje akutume wewe tena nisifanikiwe, wakati alikufa kwa ajili yangu ili nifanikiwe. Sasa hicho ni kipimo ambacho niliingiza ile roho katika nini? Katika kipimo. Mimi nakuuliza hivi, hayo mambo ambayo umejiwekea wewe, kwa mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, ni roho ipi iliyokuambia? Ulijaribu kwanza ili ujue kwamba hii roho ni ya Mungu au sio ya Mungu? Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 inasema usiamini kila roho, bali ujaribu kana kwamba inatokana na Mungu, ndipo uiamini. Kama haitokani na Mungu, piga chini, na kama hujajaribu usiamini.